Miliki mwezi mpya na kuutawala. Kila mwezi una baraka zake, kila mwezi una magumu yake. Unapopata nafasi ya kuomba mapema, unaweza kuondoa mabaya yasikupate, na hata kama akija kwenye maisha yako hawezi kuja kama vile alivyoandaliwa. Kumbuka kwamba tunao nafasi ya kuombea mwezi. Unaweza ukausemesha mwezi chochote uwe kama vile utakavyoomba. Unaweza ukauamuru mwezi wako uwe kama vile utakavyouombea. Vile Mungu amekupa neema ya pumzi na uhai, basi unaweza ukaomba lolote na likatokea. Mungu ametupa neema ya kupata nafasi ya kuingia kwenye malango mapya ya mwezi, mwezi mpya ambao Mungu amekusudia. Nasi kwa neema hiyo tunao mamlaka ya kuambia mwezi chochote uwe kama vile tuombavyo. Tunaweza kuamuru mwezi uwaje, tunaweza kuukomandi mwezi uwe namna gani katika maisha yetu. Basi chukua nafasi hii pamoja nami tuingie katika maombi ya kuombea mwezi mpya. Mungu, nakushukuru kwa kibali cha kunipa kuona nafasi ya mwezi huu. Si kila mmoja amepata nafasi hii ya kuona mwezi mpya. Kuna wengine wameingia ndani ya mwezi mpya wakiona magumu na matatizo, wengine wako hospitalini, wengine wamepata taarifa mbaya, wengine wanapitia nyakati ngumu. Lakini Mungu nakushukuru kwa kuwa uhai ndio tegemeo kubwa na ndio kitu muhimu katika maisha yangu. Kwa kutupa uzima tu Mungu tunakushukuru. Bwana Mungu, tunakamata malango mapya ya mwezi kwa kuwa tumekushukuru kwa matendo yako tangu mwanzo hata sasa. Hata sasa Bwana tunaumiliki mwezi na kuutawala, kwa kuwa nguvu zako zinatenda kazi hata leo hii. Basi na ukamata huu mwezi pamoja na huyu anayeomba nami, naamuru kila nguvu za giza, kila mpango wa shetani ulioandaliwa katika mwezi huu, naamuru ushindwe kwa jina la Yesu. Ewe mpango wa giza, naamuru unyamaze kimya. Ewe kusudio la uharibifu, naamuru unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ni wakati huu unachukua nafasi hii kukuombea. Mungu akaufanye mwezi huu ukawe ni mwezi wa majibu yako. Mungu akaufanye mwezi huu ukawe ni mwezi wa baraka zako. Kama kuna jambo ambalo ulimuomba Mungu akutendee, basi mwezi huu ukawe wa kwako. Kuna wale ambao umezaliwa mwezi huu, ninakuombea Mungu akusaidie. Ninakuombea Mungu akuchanue zaidi, ukafanyikiwe katika mambo yako yote. Tunapindua kila taarifa za giza, tunapindua kila hofu ya uharibifu, tunapindua kila mataarifa mabaya katika jina la Yesu. Mwezi huu ninakuamuru kawe baraka kwa mtu huyu. Mwezi huu ninakuamuru kawe heshima kwa mtu huyu. Naomba Mungu akuonekanie, naomba Mungu akutetee, Mungu akujibu haja ya moyo wako ambao umemuomba Mungu na umemgoja kwa muda mrefu. Pokea kibali mwezi huu ukaone matendo makuu. Pokea kibali mwezi huu ukaone neema ya Bwana, ukaone milango ikifunguka kiuchumi, katika kila jambo unalolifanya, kiafya, katika mambo yako yote unayoyafanya. Mungu akuonekanie mwezi huu. Wewe ambao unahitaji ndoa, Mungu akupatie ndoa kwa jina la Yesu. Wewe unahitaji amani kwenye ndoa yako, Mungu aachilie amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwenye ndoa. Wewe ambao unahitaji mahusiano yako yaimarike, Mungu akusaidie. Unahitaji kukutanishwa na mtu sahihi, Mungu akupe neema. Mungu akukutanishe na mtu ambaye Mungu amemkusudia kwenye maisha yako. Machozi na yafuta. Unayetamani wakati huu Mungu awakumbuke watoto wako, akumbuke familia yako, akumbuke kazi yako. Pokea neema. Mwezi huu ukawe ni mwezi wa taarifa njema kwako. Nanyamazisha kila nguvu za giza, nanyamazisha kila mawazo ya shetani, kila hofu, kila mashambulizi yanayorushwa kwako. Mungu akutetee. Pata neema kuinuka mwezi huu. Pokea neema kuinuka mwezi huu. Inuka, stawi katika jina la Yesu. Kama kuna jambo lako lolote lile ambalo kwa muda mrefu ulikuwa unashindwa kulimalizia, mwezi huu ukawe ni mwezi wa kustawi kwako, ukawe ni mwezi wa kumalizia mambo yako yote. Pokea neema ya Mungu. Mungu akulinde ambaye unategemea kusafiri au mwenyewe uko kwenye safari mwezi huu. Mungu akusimamie kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una mtu unamuuguza, unapitia nyakati ngumu, Mungu akusaidie. Mwezi huu ukawe ni mwezi wa kumaliza matatizo yako, ukawe ni mwezi wa kuhitimisha kila ambalo lilikuwa limenyamaza kwenye maisha yako, ambalo kwa muda mrefu lilikuwa linashindwa kufikia mwisho. Mungu akafikishe mwisho mambo yako. Pokea kibali, pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu. Jambo lote ambalo lilikuwa lipati majibu, mwezi huu likapate majibu. Mungu akuletee watu sahihi kwenye maisha yako. Ninakuombea, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza shindwa, mipango ya shetani toka. Ninakuombea, pokea neema mwezi mpya, pokea kibali cha mwezi mpya, pokea uponyaji wa mwezi mpya, pokea majibu kwa mwezi mpya. Huu mwezi ukawe wa kwako, ukawe ni mwezi wa majibu yako. Pokea kama unaamini, iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako kwa jina la Yesu. Mwezi huu ukawe ni mwezi wa matunda yako, mwezi huu ukawe ni mwezi wa kulipwa haki zako, mwezi huu ukawe ni mwezi wa kutendewa mambo makubwa, ukawe ni mwezi wa fursa mpya kwako, ukawe ni mwezi wa kupenya penya mahali ambapo ilikuwa haiwezekani kufika. Mungu akuvushe, Mungu akupitishe ukafike salama. Mungu akupe neema, Mungu akupe ujasiri, Mungu akusaidie, Mungu akupe amani ya ajabu. Yale majibu yako ambayo yalicheleweshwa, pokea mwezi huu yakapatikane. Pokea neema hiyo na kuombea. Pokea mafuta mapya ya mwezi. Kila mipango ya shetani iliyoandaliwa kwenye tarehe ya kwanza mpaka ya mwisho tunatengua.
Tangua, tengua, tengua, tengua. Huenda kuna vitu viliandaliwa, huenda kuna ajali iliandaliwa, huenda kuna mikosi iliandaliwa. Tunapindua na kuondoa, tunaharibu kwa jina la Yesu kila kibaya kilichoandaliwa kwenye tarehe yote ile, kila ajenda iliyoandaliwa ya giza kwenye tarehe yote ile, tunaharibu kwa jina la Yesu. Komboa tarehe zote, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu. Kama kuna mahali ulitaka uende tarehe fulani, ulitaka kukutana na mtu fulani, ulitaka kuonana na mtu fulani, na kuombea Mungu akusaidie, pokea kibali ukafanyikiwe kwenye jambo hilo. Ndani ya mwezi huu ukamuone Mungu, ndani ya mwezi huu ukafanyikiwe katika jina la Yesu. Anza kuombea mambo yako yaliyo mbeleni, yaombee, yatamie sasa, yaambie vile unavyotaka yawe, ambia kwa jina la Yesu. Ndani ya kinywa chako kuna mamlaka, ndani ya kinywa chako ukiomba na kukiri kwa imani itakuwa kama ulivyoomba. Nami nakuombea kwa kuwa umeinua imani yako, pokea neema hiyo ya kufanyikiwa ndani ya mwezi huu. Malango ya mwezi huu yakawe ni malango yenye majibu yako. Wewe ambaye ulikuwa na wazo utapataje kodi, wewe ambaye ulikuwa na wazo utapataje pesa, utapataje cha kumalizia hivi na vile na vile, Mungu akusaidie na kuombea. Pokea mafuta mapya, pokea kibali kipya. Huu mwezi ukawe wa tofauti, ukawe ni mwezi wa double double katika jina la Yesu. Nakutabilia, pokea kuinuka tena, pokea kusimama tena, pokea ujasiri wako, pokea afya yako, pokea majibu yako. Kila jambo ambalo lilikuwa halifiki mwisho, na kuombea mwezi huu likafike mwisho katika jina la Yesu. Nimekuombea neema ya Bwana ikawe kama vile tulivyoomba na zaidi ya yale tuliyoomba katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hongera kwa kuona malango ya mwezi mpya. Hongera kwa kuingia mwezi mpya. Hongera kwa kuwa kwenye tarehe za mwanzoni kabisa za mwezi mpya. Mungu amekuchagua. Wako wengi walitamani wafike tarehe kama leo lakini wameshindwa. Wengine wako kwenye hali mbaya, wanatumia vyombo mbalimbali vya kidaktari kwa ajili ya kupata afya. Lakini Mungu amekupa uzima, uko na afya njema. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu akubariki, akutendee mema. Ikiwa unahitaji msaada zaidi wa huduma za kiroho, karibu YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au andika Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Ukiandika tu Maombi Tiba itakuja na utasubscribe pale. Wale ambao mnanifuata kwa njia ya YouTube, basi andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. TikTok vivyo hivyo, Maombi Tiba au Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki. Unahitaji kuwasiliana nami zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Una sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.